Lakini pia ili ujue ubora wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu hapa pengine huwa wanaumwa maradhi, ukienda hospitalini hayaonekani. Kuna watu wengine pengine hata kama inaonekana maradhi, lakini akitumia dawa la haponi. Unaweza ukaenda hospitali ukapimwa una pressure, lakini pressure hiyo kila ukitumia dawa wala haiponi. Unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa na maradhi ya moyo, ukapewa dawa lakini usipone. Unaweza wewe ukaenda hospitalini unaumwa na ukaambiwa una maradhi, lakini wakati huo bado unaumwa. Inawezekana wewe ukawa pengine unaona mauzauza ndani ya nyumba yako, mabaya ama uchawi ambao upo ndani ya nyumba au katika mwili wako au katika eneo la biashara, lakini hujui ni kitu gani, na hasa ukifikiria ni kitu gani kinasababisha haya huwezi ukaona. Lakini ukirudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitaka kuyafahamu na mpaka kumjua hata mtu ambaye amekufanyia uchawi, zipo njia, na nataka kukufundisheni njia siku ya leo. Kila mmoja, wewe mwenyewe unaweza ukatumia njia hiyo kumuona mchawi, kumuona mbaya wako, lakini pia Mwenyezi Mungu atakuonesha na mpaka utapona kwa kutumia dawa gani. Tuseme inshallah. Njia hii usiku wa manane, nisfi layl, unaweza ukaamka ukasali raka mbili, na hii sala inaitwa sunna ruya. Sunna ruya inasaliwa raka mbili tu, na hizi raka mbili zinasaliwa kwa mtindo gani? Yani wewe ukisimama katika kisimamo cha usiku, unatia nia, unakusudia Mwenyezi Mungu, mimi nataka nione wabaya wangu. Hii ni sunna ruya, yani sunna ya kuona ndotoni. Manake baada ya kusali utarudi kulala, kisha utaletewa kama ilivyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii sunna ruya utatia nia kama kawaida, utaleta takbira Allahu Akbar. Rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatih na sura yoyote ile. Unaweza ukachagua kul huwallahu na sura zingine zile ambazo wewe unaziweza. Utaenda kusujudu. Rakaa ya pili utasoma tena suratul Fatih, alhamdu na sura yoyote ile. Sasa pale unapokuwa katika sijida pale ambapo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza sehemu ambayo mja anakuwa karibu sana na Mola wake ni pale katika sijida. Sema la ilaha illa Allah. Sasa ukiwa katika sijida ile ndo unaomba dua hii, unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma arni fil manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Allahumma arni fil manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Kisha utakaa tahiyat, utatoa salamu. Ukimaliza kutoa salamu, utakaa kitako kurudia dua hii mara 100. Allahumma arni fil manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Maana yake, ewe Mwenyezi Mungu, nionyeshe mimi ndotoni ndoto ambazo zitakazonionyesha maradhi yangu na sababu au msababishaji, lakini na ponyo au njia ya kuweza kuondoka maradhi haya. Ukimaliza kurudia mara 100, halafu unamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ukimaliza kumswalia Bwana Mtume Muhammad, halafu toka nenda ukalale. Ukishalala, Mwenyezi Mungu atakuletea ndotoni ndoto kama wewe kuna mbaya na kufanyia ubaya, unamuona katika ndoto kwa macho yako mwenyewe. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Hizo ndo faida za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-afadil, leo nataka tuingie katika dua mapema, make hapa muda si ataingia Profesa Othman Mazinge kwa ajili ya kuja kukusanya bahasha hizi.
Na wakati huu nataka tuingie kwenye dua insha Allah. Na dua hii naomba kila mmoja atie nia zake popote ulipo, aina makan, popote ulipo, tia nia zako, kusudia katika yale unayohitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe unaumwa, mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshie maradhi, na kama una shida pengine na riziki, matatizo pengine ya kifamilia.